Mwaka 2018 nimetoka Shinyanga, nilikuwa kwenye madarasa ya Biblia. Sasa nimetoka nikafika, kulikuwa na ibada inaendelea hapa, so nilikuwa nawahi kuja ibadani. Nilipofika stendi, kuna kijana mmoja wa bodaboda akanipakia. Alivyonipakia akanishusha pale. Alivyonishusha akaniambia, "Wewe ni nani?" Nikamwambia mimi ni mchungaji. Akasema mimi nilikuwa nimebeba jiwe kubwa, yani toka stendi naona nimebeba jiwe zito. Yuko pale. Akaniambia ni jiwe zito limenitesa. Imagine tu tumetoka stendi mpaka hapa, anasema ameteseka mno sababu amebeba jiwe. Basi nikamwambia ingia hapa kanisani. Pepo walikimbia. Kumbe alikuwa na mapepo mengi. Sasa wale pepo waliokuwa wamejaa kwenye mwili wake walikuwa wanaona wamebeba nini? Oh, no, no, no. Utaanza kuona uzito wako wa roho unakuwa mkubwa ukianza kuishi kwenye hivi viwango. Very important. Fika level ya shirika, mtu akikusalimia hivi arudishe mkono. And you know, unajua kabisa hapa kuna kitu na kuna kitu nimebeba. Sio mpaka mchawi anakushikia mkono na kuambia hivi, sema, hey, sema, hey, sema. Hey. Ukiona hivyo ukatubu. Tena tafuta siku 7 utubu, ulie. Mchawi. Hakuna kitu ndani, yani wewe ni kopo tu, upate vumao. Hakuna kitu ndani. Weight yako ni ndogo. Unajua nini maana mtu kuambia hivi tuone? Ya, mimi nitaenda kulia. Sitakula siku 3. Tuone. Tuone. Mtu anakuambia agiza tuone. Maana yake ameshakupima roho amegundua ni lightweight. Uzito mdogo. Daniel sura ya 17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Nataka muone hapo. Na amri hii kwa neno la watakatifu. Kwa neno la watakatifu. Neno nataka ujue hapo ni amri. Kwa amri ya watakatifu, kwa agizo la watakatifu, kwa neno la watakatifu. The holy angels who take care of the earth have decided this and it is their command. Malaika wale ambao wakati ule wa Daniel walikuwaga wamepewa mamlaka ya kuitunza dunia wakati wa Daniel, ndio ambao walifanya hayo maamuzi na wakaamuru hilo agizo. Kama mnisikie kwa makini. Wakati ule kabla Bwana Yesu hajaja, wakati wa kina Daniel, wakati wa kina Nebukadreza, hapakuwa na watu kama sisi. Kwa hiyo malaika walikuwa wanatumwa kutoka mbinguni kuleta usalama kama doria kuanzia kwa ulimwengu wa roho mpaka mwili. Kwa hiyo walikuwa wana take care, walikuwa wanafanya ulinzi kwenye yale mataifa. Sasa malaika wakamsikia Nebukadreza anazungumza vitu vya dharau. Hapo unaelewa kwamba Nebukadreza alikuwa anajitapa kana kwamba ameujenga Babeli mwenyewe. Listen to me very carefully. Sasa wakati na tafakari haya maneno, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha, akaniambia hivi, hapo anaposema hivi, the holy angel who take care of the earth has decided this. Akaniambia hivi, malaika watakatifu sasa hivi wafanye kazi ya kutunza dunia. Wanaofanya kazi ya kutunza dunia ni sisi tuliokoka. Kwa hiyo maana yake sisi ndio ambao tuna take care. Sisi ndio ambao tunaitunza dunia hii. Ndio maana Biblia inasema kwamba yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Maana yake mtu yeyote aliyezaliwa mara pili, yeye ndo alipaswa kuwa mlinzi kwa dunia hii. Maana yake sisi ni walinzi kwa dunia hii. Alafu wao ndio walioamua na wao ndio walioamuru. Kwa hiyo unaona kitu cha tofauti hapo. Mtakatifu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuamua na kuamuru.